Yaani pale kitara kuja mtu ayote yule anakuja pale kama hivyo anafanya mambo yake nini? Yeye cha Arusha sana anajikataa. Anajikataa, si unajua tena.
Okay. Na yule mshikaji mwingine ni ndugu yake?
Sio ndugu yake wala vipi. Washikaji tu.
Maana inaonekana kama yule ni mtu ambaye alikuwa kama anamtetea sana yule kijana.
Kwa hapo bado sijaelewa kabisa kinachoendelea.
Okay, haina shida. Ila usichoke. Utakapomuona popote, mwambie yule jamaa nilikutana naye tena. Anakuulizia sana. Ila na nitaendelea kumtafuta. Kwa sababu kwa mimi ninavyofahamu, maskani sio sehemu ya kufanya matukio ya ajabu ajabu. Maskani ni sehemu ya watu kwenda kutuliza akili zao. Tunaona vijana wengi wako maskani lakini hawana matukio ya wizi. Kwa hiyo kama maskani yenu kuna kijana ni mwizi, basi itaonekana nyinyi wote ni wezi. Lakini anyway, mimi nashukuru sana bwana. Basi poa, haina mbaya.
Poa poa. Fresh babu.
Bwana, nipe change nitembee.
Ndio. Oya mange.
Hey.
Mimi na yeye hapa.
Ngoja nikupe na change yako bwana.
Haja, sikia, umeshalipa?
Eh, imelipa hapo pia.
Umeshalipa eh?
Ndio change, shalipa.
Eh,
Ah, basi poa, haina shida. Wala mzee,
fresh bwana.
Poa poa.
bwana fresh, nashukuru.
Karibuni sana.
Haya, poa poa.
Umesikia? Mvua ni rafiki yangu. Vumilia. Usiwe unakumbuka hivyo sana, sawa? Unajua duniani yote tunapita eh? Mungu akosei, sawa? Sawa, mama ameshaondoka, lakini sio kila saa tena ndo unakaa unalia, unakaa unalia, unakufuru. Unamkufuru Mungu kwamba Mungu amekukosea, amekuonea. Hapana. Wote tunapita sisi, kilichobaki ni kumuombea tu, sio kumlilia kila saa. Hata mimi mwenyewe na mambo yangu ambayo yananisumbua tena naumia, ndio maana nimekuja hapa. Naomba unisaidie, wewe ni rafiki yangu, siwezi kubaki naumia na najua wewe unaweza ukanisaidia. Mamangu anapitia magumu sasa hivi. Mamangu anapitia magumu sana. Unajua mamangu akikaa, yani yupo kama mtu ambaye anataka kuchanganyikiwa, afu anamtaja babako. Anamjia vibaya, anamjia yani kama mchawi. Ndio maana nimekuja kwako, rafiki yangu yule ni mzazi wako, zungumza naye. Kama kuna kitu chochote anafanya juu ya mamangu, naomba aache. Mimi namtegemea yeye kwenye hii dunia mwenzio, kama unavyomtegemea yeye. Mimi sina baba. Mamangu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Sasa hali yake naona inazidi kuwa mbaya, kila tunavyolala tunaamka hali inazidi kuwa mbaya. Nitamkosa mamangu mimi. Ongea na babako tafadhali, kama kuna kitu kinaendelea naomba asitishe.
Dafu na mwana kaenda kule mpaka mdele pamoja hajarudi ujue.
Kwa mazingira yamekuwaje kwaje mpaka sasa sijamanya unajua. Yaani sielewi kabisa, yani hapa niko harusi ile mbaya mbovu. Sasa hivi sijapiga hata chachuga sijui siku kama hizi baba. Kitu kama bela, kama siku bela hivi sijapiga hata chachuga, sielewi kabisa mpaka sasa hizi yani. Kwani vipi? Uliongea naye kuhusu ule mzigo vipi kwani?
Mdogo wangu ona moja vuta. Sasa mimi nimevuta. Sisi tupo wote hapa. Jamaa sikaja paka tututa hapa tumeenda kufuata mazingira yale pale. Na jamaa hapa anakuja anatuchana hapa kafuata mzigo kule masuala ya polisi nilikwambia kama kule mengi ya wazee. Biashara imekuwa ngumu unajua sasa hivi serikali imekuja juu. Umeona serikali imekuja juu na jamaa mwenyewe maana yule kuja kuzungumza naye. Mzigo anaongezea bei. Maboga ongeza bei na sasa hivi. Na hata mimi mwenyewe nimeona mbona naifanya sasa hivi mdogo wangu. Nikifunga kete changu na mimi mzigo unakuwa juu katika 300 sasa hivi kuja nakupa 500 na kali. 400 kavukavu yani kali kwako.
Ila kwangu, ila kiupande mwingine kwangu naona hoji kwa sababu gani? Kama hivyo unajua tena mazingira afu maskari sana yeye sana panya panya wamekuwa wengi tena, si unaelewa? Mimi naona kwangu fresh tu kama iko 300 sasa hivi imeongezeka 200 pale sijui 100 pale, si unajua tena. Kwa 300 imeongezeka 100 pale 400. Kwa hiyo akija bila kali anaondoka na 400, si ndio? Akija na kali yenyewe pale anaondoka na gwara la yenyewe ile au vipi? Kwangu mimi ni hoji tu. Sasa hivi ila harakati sasa kama hivi sasa nataka tupige kazi kiumakini, si unaelewa tena? Wakija kutufumania kama takuwa nunda tena.
Yaani issue mdogo wangu sio hiyo. Ndio maana kwamba siku zote no claim ule usemi yani system 300 faini 50,000. Umeona ile majamaa wale kikututa. Wakuta hata na tunda ukaenda kule shilingi 50,000 unajua mkononi na kitunda chako chocho kimoja. Hata kutana kikete. Umeelewa? Ndio maana sometimes unamuona hapa maskani ukikaa usikae kindezi ndezi hapo kwa sababu sio nyumbani.
Leo kikututa tu faini yake 50,000. Steam shilingi 300. Ukisikilizia na kikututa shilingi 50,000. Sio umeelewa vizuri sijui.
Nikumanya kaka mkubwa.
Kwa unaweza kuchukua kawaida kawaida hapa, wakija kikudandia nde hawataki shilingi 300. Ukuta tena tunda. Yaani hata na tunda hii moja mdogo wangu anataka 300 shilingi ngapi? Kukaa ndani shilingi 50,000. Sijui umeelewa? Ndio maana hapo ika hapo mbona tufuka hapa sasa hivi. Uwe makini hapo.
Umakini, yani umakini sasa hivi muhimu kabisa yani.
Sio umeelewa? Uwe makini hapo. Sasa nakuja kututa kwa kama ninavyokuambia mazingira yenyewe jinsi yalivyo. Hapa maskani sio nyumbani.
Kwa hiyo bwana.
Na hapa sasa afadhali ya kule kidogo unaweza kukimbia mibondeni. Hapo mwenyewe umeona. Sawa.
Nimekumanya kaka.
Sasa umesikia sasa? Mimi kama vipi natoka mara moja hapa. Ushaelewa?
Wewe.
Kuna sema nitakusangalaa hivi mazingira.
Au vipi?
Tusikie hivi hivi hapo unaweza kufa na njaa.
Babangu mimi? Hapana. Babangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Labda kwa sababu waliongea maneno makali sana, lakini hawezi kufanya kitu kama hicho.
Nikwambie kitu Mvoni, rafiki yangu. Kwenye matatizo mi naelewa. Mi ni mtu mzima, nina akili. Na mamangu ni mkubwa, yani ni mkubwa kabisa. Hawezi kuwa tu eti anakaa anawaza mpaka anachanganyikiwa. Hapana, hii kitu haipo. Yaani babako kuna kitu anafanya. Na kuomba, wewe ni rafiki yangu, ongea naye. Ongea naye, naomba niachie mama yangu. Kwa sababu hata hiyo siku alivyokuja mama kanihadisia, alimtamkia maneno mabaya na amemwambia kabisa ataona. Na mamangu sasa hivi naona kabisa hali inaenda kuwa mbaya. Mimi ndo namtegemea. Atuache. Tunajua Dani amekosea sana alichokifanya, si hatujamtuma. Tutalipwa na Mungu, asilipe hivyo kwa ubaya kiasi hicho. Asitulipe kwa ubaya hivyo. Ongea na babako tafadhali.
Hapana. Babangu hawezi kufanya hivyo. Labda kama Mungu mwenyewe ameamua kumhukumu mama yako. Lakini baba yangu hapana.
Nikwambie kitu Mvoni, hapo hamna Mungu. Hamna Mungu hapo. Babako mimi naamini kuna kitu anafanya. Ila mimi naamini wewe ni mwanae na anakupenda sana. Mimi ni rafiki yako. Kaa naye chini, mzazi wako, zungumza naye, muombe. Ongea naye, yani kaa naye chini, ongea naye, ni mwanae, atakuelewa. Mambo yanayoendelea sio ya kawaida. Mimi naamini kuna kitu anafanya.
Poti, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida? Poti, mimi natoka bwana.
Yaani wewe umeshakuwa mtu akuja, unatoka unaingia, unatoka unaingia. Hapo umepafanya kwako?
Hapana Poti. Ndiyo maana nimekuja kukuaga. Wewe ndiyo mwenye jukumu la kumjua mtu ambaye anatoka na kuingia.
Yaani vijana wa sasa bwana. Je, usina umemwaga huko ndani?
Poti, Husna yeye majukumu yake ni ndani tu. Husna ni mwanamke tu, kazi yake ni kupika pika. Mwenye jukumu la kuagwa ni wewe, kwa sababu wewe ndio mwenye dhamana ya ulinzi wa kwetu sisi wote hapa ndani. Wewe ndio unayopaswa kujua mtu wa kutoka na anayeingia, na wewe ndio mtu ambaye unapaswa kuagwa mtu anapotoka. Wewe ndio kila kitu hapa. Ndio maana nimekuja kukuaga wewe. Wewe ni mwanaume mwenzangu Poti.
Sijui ukaniletea shida kwa bosi.
Poti, hapana bwana, hamna shida. Mimi mwanaume mwenzio, alafu unajua mshikaji wangu sana, nakukubali.
Sawa bwana.
Tia tano mwanangu.
Wewe nenda, haina shida.
Hapana. Babangu mimi hawezi kufanya kitu kama hicho.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Asante. Oh, Neema. Kumbe upo huku.
Niambie. Nimekuja kwa rafiki yangu.
Mambo Mvueni.
Poa, karibu.
Asante. Ah, Neema, samahani.
Abe, bila samani.
Unaweza ukaniacha mimi na Mvueni?
Sawa, haina shida. Mvoni sasa.
Baadaye basi.
Ila nisamee bwana.
Wala hata sijali.
Karibu.
Ah, asante Mvueni, nishakaribia. Ah, aisee. Hey. Yaani nimehangaika hapa na kule. Nimekutafuta kila sehemu. Sikuweza kuiona sura yako. Nikasema hapana.
Ngoja nitie magutu nyumbani mzima mzima. Na ndio maana nimekuja hapa bila taarifa aina yoyote. Kama nitakuwa nimekukwaza au kukukosea, naomba unisamehe, kwa sababu sio mimi, ni moyo ndo umesubutu kufanya hivi.
Siku yote ulivyoongea sijui ulinielewa, sijui ilikuwaje. Sikukwambia ufike wewe.
Karibu.
Ah, Husna.
Kaka Kelvin.
Mbona umejifungia ndani vipi?
Ah, sitaki tu usumbufu wa Zaki. Ila kaka Kelvin haupoi.
Kivipi?
Ila kasi ya kutoka na kuingia imeongezeka sana. Au ndo umeshampata damami?
Nilijua tu. Yaani hiyo ndio itakuwa ni kama wimbo wa taifa. Nikitoka, nikirudi, ulikwenda kwa Damani. Ina maana sina kazi nyingine yoyote ya kufanya. Yaani sasa hivi nikiwa nimetoka nimerudi, itakuwa nimetoka kwa Damani. Hapana Husna. Kuna muda lazima tufanye vitu vingine viendelee. Haikuwa hivyo na wala sikutoka kwa Damani.
Sitaki tumuongelee. Ila wewe nataka upate kitulizo ili uweze kukaa hapa nyumbani.
Haya, nipe hiyo juisi ninywe.
Haya, karibu ndani.
Ilibidi wazazi wako waje hapa waongee na wazazi wangu mimi. Na sio wewe ufike hapa.
Sasa Mvueni, bila mimi na wewe kuelewana, nitasubutu vipi kuwaita wazazi hapa waweze kuja eh? Ilitakiwa mimi na wewe tuongee, tuweze kuyapanga. Hata tutapokuja wazazi, naamini kabisa watakuja kuchukua jibu lilokuwa sahihi eh? Sasa mimi na wewe sijafikiana na wewe chochote Mvueni. Hata wewe kweli ungekuwa na moyo wa kuwaita wazazi? Lazima tuyapange mimi na wewe eh? Tutapoelewana kuita wazazi ni rahisi, lakini sijapata jibu lolote toka kwako eh? Sijapata mwafaka wote toka kwako uliokuwa mzuri, na ndio maana nikaamua nije hapa eh? Kuna ifanyia hivyo Mvueni?
Mimi naomba tu uondoke. Si unamjua babangu jinsi alivyo? Kuhusu hilo swala lako nitalifikiria, nitakujibu.
Yeah, kabla sijaja hapa nililiwaza hilo na nikalifanyia research. Baada ya kumwona baba yako nimeona huko yuko mbali kabisa, nikaamua nije haraka haraka hapa, na niliamini kabisa naweza nikakaa naye vizuri na kuongea mawili matatu Kwenye kuhusu swala la baba yako, ondoa hofu, naamini hatanikuta, ila kikubwa tu huwezi kunielewa nini ninachomaanisha, nini ninachokiongea. Mvueni, hujui tu, wewe ni chaguo langu eh? Wewe ndio maisha yangu, moyo wangu umekuhitaji mazima. Hao Mvueni uelewe kwa mimi nakupenda, au kosa langu kueleza hisia zangu ukweli kwako eh? Niambie basi kosa langu liko wapi? Kila siku nahangaika, nimetuma kila aina ya washenga eh? Nimetuma kila aina ya vibaraka ili waje kuelezea hisia zangu, lakini bado nimekutana na wewe pia, nimekuelezea nini kinachonisumbua toka kwako. Kwani hutaki kunielewa? Wewe mwanamke wa aina gani? Usizoelewa hisia za mtu, usioelewa mtu anayekupenda. Mvueni, hebu kuwa na huruma hata nusu, kuwa hata na selusi ya huruma basi. Tambua Chisa ni mtu sahihi kwako, Chisa anakuhitaji. Hebu niamini basi. Sawa, mimi nimekuelewa, siwezi kukwaza na sihitaji baba yako anikute hapa. Mimi nakwenda, ila tu tambua Chisa namuumiza. Chisa hisia zake zinanung'unika kila wakati kwa ajili yangu. Hilo tu, mimi nakwenda.
Oh, iyelele. Iyelele. My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba, My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake ye. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele.
Anti, samahani. Naweza nikazungumza naye japokuwa hata kidogo tu. Neno moja tu, dakika moja tu, naomba tuongee. Njoo hapa, njoo tukae. Njoo. Kwanza mimi nasema asante Mungu kwa siku ya leo, macho yangu yameona nuru. Nuru ambayo moyo wangu uko laini kabisa.
Ewa Husna. Vipi?
Poa, mambo?
Poa, mzima? Uko poa?
Poa. Namshukuru Mungu.
Naendeleaje kwenu?
Vizuri.
Afadhali hata nimekuona. Hivi Madebe yupo nyumbani?
Kwani wewe huna taarifa naye?
Taarifa gani tena?
Mimi kwanza nikajua umesafiri naye.
Amesafiri?
Ndio.
Samahani binti, unaitwa nani?
Naitwa Vivian.
Oh, Vivian. Asante Mungu, jina zuri na kweli Mungu akupendelea, ung'ombwa vizuri kabisa. Samahani, hivi umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Oh, ni bahati iliyoje. Nasema hii ni sawa sawa na zawadi ya Mungu chini ya mtende. Mimi mwenyewe vile vile sina mke. Inawezekana leo Mungu kanionyesha mke atakayenifaa katika maisha yangu.
Makubwa. Yaani niwe mke wako mimi?
Ni mapenzi ya Mungu tu. Inawezekana tukawa mke na mume huko mbele baadaye, lakini hilo nimeongea tu. Usikasirike sana.
Bwana we. Hebu ongea haraka haraka, mimi nina safari zangu hapa.
Iyelele. Iyelele. My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake ye. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto. Iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion,